Vikosi vya ulinzi na usalama vikiongozwa na askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ vimewasili katika eneo ambalo kumetokea ajali ya kuporomoka kwa jengo la ghorofa ni katika mtaa wa Mchikichini na Msimbazi uliopo Kariakoo jijini Dar es Salaam. Vikosi hivyo vimefika kwa ajili ya kufanya tathmini na kusaidiana na timu ya uokozi ili kuwatoa watu waliokwama kwenye vifusi vya jengo hilo. Mpaka sasa bado zoezi hilo linaendelea, ambapo baadhi wameokolewa na wengine jitihada zikiendelea kuwatoa. Kama unavyoona, wananchi wamefurahia uwepo wa wanajeshi wao au jeshi lao la JWTZ kufika katika maeneo hayo ili kutoa msaada, kwa sababu mwanzo wananchi pekee ndio waliokuwa wakifanya kazi, lakini ilikuwa ni hatari kwao kwa sababu kile kifusi ni kikubwa. Lakini pia chombo cha kutolea kifusi kimefika hapo. Kwa hiyo tuna imani ndugu zetu, marafiki zetu watatoka wakiwa salama, hata waliokufa, lakini miili yao ikiwa imeonekana. Zoezi bado linaendelea, ni gumu sana, lakini tuendelee kuombea. Tunasema pray for Kariakoo. Tuwaombee ndugu zetu, Mungu awajalie watoke salama walioko hai, kwa sababu wengine bado nasikia mpaka sasa wanajaribu kuwasiliana na ndugu zao kwamba tupo sehemu fulani, kwa sababu chini ya hilo ghorofa kuna underground, ndio wamekaa huko, na wengine wakiendelea kutolewa taratibu. Mungu awasimamie. Tuendelee kupashana habari kwa kile kitakachokuwa kikiendelea huko Kariakoo.